Hayawi hayawi sasa yamekuwa, maneno yalikuwa ni mengi. Kuna wale ambao walikuwa na uhakika, kuna wengine walikuwa wanabeti tu kwamba wanabashiri kwamba huenda ni kweli ama sio kweli. Lakini leo hii familia ya Paula, namzungumzia Paula, boyfriend wake ambaye na Marioo pamoja na Kajala, wameweka wazi kabisa kila kitu kweupe kuhusiana na ujauzito wa Paula. Ilikuwa ni kitendawili, ilikuwa ni wimbo ambao unaimbwa kila ukiingia mtandaoni kuna kutana na story. Na leo tu mapema kuna watu walikuwa wanauliza, jamani, hivi Paula bado tu hajajifungua? Mbona siku zinaenda? Lakini kuna stori nyingine ambazo kipindi cha nyuma watu walizungumza wakasema kwamba tayari Paula ameshajifungua. Kuna ile siku pia tulimuona baba wa Paula ambaye ni P Funk Majani alienda pale nyumbani kwa kina Paula na akampa zawadi. Ilikuwa ni siku ya wanawake bila shaka. Alienda, watu wakasema yeye ameenda kumuona mjukuu na kadhalika, kumbe Paula jamani alikuwa bado hajajifungua. Hivi ninavyokuambia, siku yoyote muda wowote kuanzia sasa Paula atajifungua. Hii sasa sijui ndo tuseme ni baby shower ama ni vipi, lakini ujauzito wa Paula umepata kuonekana rasmi kupitia yeye mwenyewe, ukiachana na hizo picha ambazo tumekuwa tukizinyakanyaka tu tukizikuta sehemu kadha wa kadha ambazo hatukuwa na uthibitisho, na hata yeye pia mara nyingi sana alijaribu kukanusha, kukana kwamba yeye si mjamzito. Kuna siku alitoa povu zito kweli kweli, akasema jamani, mimba gani hiyo nisiyozaa? Nimekuwa tembo, mtu asipendezwe, asipendwe vizuri akanenepa, mshatunga mambo ya mimba, mnanichosha. Watu tusishibe pilau la sikukuu jamani, acheni kulishana matango pori. Hiki ni kitu ambacho alikiposti yeye mara baada ya watu wengi kumsema kwamba yuko na ujauzito nini, na ilikuwa ni kipindi kile cha mwaka mpya na Christmas, kitu kama hiko. Akaamua kufunguka namna hii kwamba kama na mimba tangu mlivyoanza kusema, leo hii ni siku gani, leo hii ni mwezi wa ngapi mimi nisijifungue. Kwa kweli stori za Paula kuwa na mimba zilianza kitambo sana, lakini kuanzia leo bila shaka kila mmoja atakuwa ameondoka na ukweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Of course kwenye page ya Paula, kwenye page ya Marioo, hata kwenye page ya Kajala vipo vimepostiwa hivi ambavyo ninavizungumza kwa sasa hivi, na wameweza kuposti wakiweka wazi kwamba a new baby is coming soon. Yani wako excited kumpokea mtoto, na ukiona mtu anafanya hivyo jua kwamba mtoto kweli yuko njiani. Yani huenda wiki hili linaweza lisiishe Paula akajifungua. Kwa hiyo ameona ondoe utata hapa. Marioo ameupiga mwingi, ameona ni vema aweze kumpregnant Paula. Okay, Paula aliposti kiko ambacho amekiandaa hapo akiwa anaonekana yeye pamoja na Marioo wakiwa wamebeba hilo jalada ambalo inaonyesha kama ni ultrasound hiyo ambayo imepigwa ikionyesha kwamba tumbo ni kweli lina ujauzito ama kuna mtoto ndani yake. Lakini nguo ambayo ameivaa Paula inamuonyesha tumbo lake kwamba mimba yake ni kubwa kabisa tayari kwa kujifungua. Licha ya kwamba urembo wake bado haujapotea, bibi Paula yuko bado vile vile kimuonekano wake. Paula aliposti hiyo akaandika I'm having a baby with my baby, yani kwamba nakuwa na mtoto pamoja na mtoto wangu, yani kwamba anakuwa na mtoto pamoja na baby wake, yani anakuwa na mtoto lakini pengine ya, lakini pia unajua pia ukiwa na mpenzi wako unamuita baby. Kwa hiyo akaandika I'm having baby with my baby from 2 to 3, yani kutoka wawili, yani kutoka watu wawili, yeye pamoja na boyfriend wake, kuongeza familia na kuwa watatu. Kwa hiyo anakuwa yeye Marioo pamoja na huyo mtoto ambaye ndo anamtarajia kwa sasa. Unaona, watu wengi sana waliweza kumpongeza na Paula pengine ameamua kuyaishi maisha yale ya mama yake. Fahamu Paula, Kajala alimzaa Paula akiwa na umri wa miaka 19, na ndio maana ukimjaribu kumtazama Kajala bado yuko na umri ambao hawezi, pengine ni ngumu sana kummiliki ama kuwa na mtoto mkubwa kama Paula. Kwa alimzaa kipindi ambacho bado yuko shule, tena sekondari kabisa, bora hata ingekuwa chuo. Unaelewa, yani alikuwa anasoma kwa miaka hiyo. Kwa hiyo akaweza kumzaa Paula. Kwa hiyo Paula akaamua na yeye kutembea kwenye nyanja hizo kwamba katika umri aliokuwa nao miaka 21 kama sikosei, kitu kama hiko, ameamua na yeye aweze kuwa na mtoto, si dhambi. Paula hata miaka 25 bado hajafika, lakini ndio hivyo sasa hivi ameamua kutulia kwenye mahusiano yake na kutupatia mtoto. Kwa ametuthibitishia kwa kuandika I'm having a baby with my baby, na hata hiki ambacho amekiposti hapo, wamekiposti kinaonyesha hivyo kwamba the baby news, a baby is on the way. Yani we can't wait, yani tuko tayari tunakusubiria wewe tu sasa hivi hapa. Paula alivyoposti hivyo na Marioo pia akaposti. Unaona, yeye Marioo Aliweza kushare kwenye Insta story yake pamoja na kwenye hapa kwenye feed yake ya Instagram kwamba baby coming soon. Akaandika adding a new member to our squad soon inshallah. Proud of you Malkia Paula, Mungu akubariki wewe na familia. Kwa akaandika hivyo kwamba adding a new member, yani tunamuongeza mwanachama mwingine. Soon inshallah, yani Mwenyezi Mungu akijalia hivi karibuni tunakuwa familia ya watu watatu kutoka watu wawili. Aka feel proud kwa mpenzi wake Paula ambaye amemuita Malkia, akamtakia baraka pale pamoja na familia yake. Akaandika hivyo. Kwa hiyo comment nyingi, nikianza na comment hapa kutoka kwenye page ya Paula, alicomment hadi mama yake ambaye ni bibi wa mtoto mtarajiwa. Ameandika, ambaye ni Kajala, kaandika bibi niliyechangamka niko hapa. Na si mara ya kwanza Kajala kujiita bibi. Kuna kipindi pia alisema kwamba bibi kijana na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yuko tayari kumpokea mjukuu na amefurahi kweli kweli. Huyo alicomment akasema congratulations when the right man comes in your life huchelewi kubeba mimba. Yeye anamwambia Paula kwamba hongera kwa sababu pale mwanaume yule ambaye sahihi kabisa akija kwako basi hauchelewi kubeba mimba. Kwa watu wanaamini kwamba Marioo ndiye mwanaume sahihi kwa Paula. Na ni kweli mahusiano yao yametulia, drama drama hazipo, ni tofauti sana na alivyokuwa kwenye mahusiano Paula na Rayvanny. Yaani mambo mengi sana alikuwa anatokea hapo. Lakini huyu alicomment akasema congratulations baby. Huyu ni Karen ambaye kwa sasa inasadikika kuwa ni ex wa Jux, ila alikuwa na uhusiano na Jux. Ameandika tu congratulations baby, alafu Paula akacomment akasema thank you baby. Lamata hakuwa mbali anti huyo. Akamwambia bibi nipo hapa jamani. Paula akacheka sana. Wolper naye akampongeza akaweka vimoji vya makopa. Lina akampongeza akamwambia au congrats bibi tu niko hapa, yani amejiita bibi. Martin Kadinda akaandika sasa kikao kikao nao. Malkia Karen naye akacomment akasema all the best baby girl. Lakini mwingine hapa alicomment akaandika kina bibi mpo. Unaona wengi sana waliweza kucomment hapa, niliona hadi comment pia ya Juma Lokole aliandika kumekucha sasa. Wengi sana mastaa mbalimbali tunaowajua na tusiowajua wameweza kumpongeza na kuweka makopa kama yote, yes, kuhusiana na hiki ambacho Paula ameweza kukiposti. Na hata ukienda kwenye page yake Marioo pia mara baada ya kuandika hivi kwamba wanatarajia kuongeza mwanachama mwingine kwenye familia yao, Kajala akaandika mkwe, akacomment pale kwa Marioo akaandika mkwe, alafu akaweka viemoji vya makopa kama yote. Jux comment akasema hakuna matata, hongera badii. Willy Paul Msafi amecomment, Nanda ameweka viemoji vya makopa. Lamata akarudia tena kucomment huko akaandika kina bibi tuko hapa. Director Kenny akaandika ni motro baba, hongereni sana. Kwa wengi sana wamewapa hongera hapa. Kwa yale maneno ya kashfa kwamba unazaa wakati hujaolewa nini unajirahisisha, kwa sasa hayapo. Zaidi wameweza kumpongeza. Lakini Kajala aliweza kuchukua hiyo video na kuiriposti kupitia kwenye page yake ya Instagram pale Insta story, kuashiria ama kuonyesha namna ambavyo naye pia amefurahishwa na ujio wa mtoto. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wakihisi, sasa hivi ondoa mahisio, sasa weka ule uhalisia ama imethibitishwa, kwa sababu tuseme kwamba imethibitishwa wao wenyewe wahusika. Hizo stories zote tulikuwa tunazisikia kwa watu wengine, na ndio maana tulikuwa hatuelewi kama Paula ni kweli ana mimba, kama amejifungua au la. Paula hajajifungua jamani. Tutarajie tu baby shower, huenda hii ndio ikawa baby shower ameamua kuifanya kwa namna hiyo kwamba wanamtarajia, yani wako tayari sasa wameweka wazi kutarajia kumpokea mtoto. Kwa hiyo wiki hii hii pengine ndani ya mwezi huu huu Paula anaweza akajifungua. Neno moja kwake jamani, kwa wale ambao walikuwa wana wasiwasi na mashaka, lakini kwa wale ambao waliweza kubeti vizuri basi imeweza kuupiga mwingi, kwa sababu stories zilianza kitambo kweli kweli, licha ya kwamba hata baadhi ya event ambazo Paula amekuwa akizihudhuria tulikuwa tunamuona hata mavazi yake nini, hata kwenye ile engagement ya Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa, tuliona namna ambavyo lile vazi la Paula lilivyokuwa, unaona kabisa kwamba huyu mtu mjamzito. Amejaribu kweli kweli kujiweka nyuma ya mitandao kipindi cha ujauzito, lakini kwa sasa wameona hata mtoto akija ni lazima tutamposti. Kwa hiyo inabidi kwa kuwa tayari tunakaribia kujifungua, basi inabidi tuposti tu watu wajue kile kinachoendelea. New mama in town jamani, Paula anakaribia kulea. Drop comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media na mimi ni